Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho watu wengi sana labda hawajakinotice. Watu wengi sana wanaweza kawa hawajakinotice au hawajafahamu kwamba kuna mabadiliko katika ngoma ya Dunia, ngoma ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ukiangalia ile audio ambayo ilikuwa released kipindi kile ambapo alivyo release ile album yake ya High School, katika wimbo huu wa Dunia kuna vitu ambavyo vimebadilika. Katika ile audio ya mwanzoni kabisa, yani ile ilikuwa ni initial audio vision ya wimbo huu wa Dunia, na hii audio vision ambayo inasikika katika video ni tofauti. Kuna baadhi ya vitu vimebadilika huku mwishoni mwa ngoma hiyo ya Dunia. Na moja kati ya wadau ambao wako karibu sana na Harmonize, yani hapa ni shabiki kindakindaki wa Konde Boy, amefunguka kuhusiana na swala hilo, ambapo yeye amekinotice hicho kitu, amekuwa ni kama vile mtu wa kwanza kabisa kuspeak out kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza. Yani kama ukisikiliza ile audio ya Dunia, audio kama audio sauti, yani ile audio vision ya wimbo wa Dunia ambao ni wimbo wa Harmonize Konde Boy katika albamu yake ya High School ambayo ilitoka mwaka jana mwezi wa 10, ukisikiliza alafu kusikiliza kule mwishoni kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wametajwa, lakini ukisikiliza ile video sasa, ukiplay ile video kule mwishoni wale watu hawapo. Ina maana kwamba walirekodi tena baadhi ya vipande, wamevirekebisha au kuvibadilisha. Wale watu ambao walikuwa wametajwa kule awali, huku katika video hawasikiki, wametajwa watu wengine kabisa tofauti, ambapo hapo mwanzoni walitajwa kina Dr. Kumbuka pamoja na MWIJAKU, lakini katika video ukisikiliza Dr. Kumbuka na MWIJAKU hawajatajwa, bali wametajwa baadhi ya viongozi wa serikali. Sasa watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza, na hii ni issue ambayo watu wengi sana wanajiuliza sasa hivi huko mitandaoni kwamba inakuwaje Harmonize bwana ametaja, amebadilisha baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu amewafuta na kuwaweka wapya. Kwa nini amefanya hivyo? Ana sababu gani? Imekuwaje? Nini kimetokea? Ni kwamba sasa hivi bwana yeye na wakina Dr. Kumbuka na MWIJAKU hawako sawa au ni nini hasa, au kumekuwa na ulazima gani wa yeye kutaja watu wengine tofauti? So hiyo imekuwa ni issue ambayo imekuwa ina revolve sasa hivi huko mitandaoni. Mashabiki na wadau wa mziki, hususan mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na swala hilo, na ABIKUBANGA naye pia ni moja kati ya watu ambao amenotice hiki kitu mwanzoni kabisa, na amelizungumzia hilo swali na amewauliza wadau wenzie au wadau wake wa Konde Gang kwamba kwa nini wanadhani kwamba Harmonize atakuwa amebadilisha au amefanya mabadiliko hayo katika ngoma yake hiyo ya Dunia. Na kiukweli ABIKUBANGA bwana ameielezea hiyo issue vizuri kabisa, na nataka hapo umsikilize yeye mwenyewe ABIKUBANGA, na pia vile vile utaangalia baadhi ya maoni ya wadau jinsi walivyolipokea swala hilo. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, hebu sikiliza hapa.
Oya wanangu, mumeangalia vizuri video ya Dunia? Na kama mmeangalia mmegundua nini? Maana mimi kuna kitu nimegundua bana kwenye ile audio ambayo mara kwanza ilikuwepo kwenye albamu yake ya High School au vibana, mwishoni mwishoni kule anamtaja MWIJAKU, anamtaja na Dr. Kumbuka, lakini sasa hivi nashangaa kaamua kuwaondoa bana. Kaamua kutaja viongozi wa serikali. Nimeona kamtaja Mheshimiwa Mabeo, Mheshimiwa Sio na Mheshimiwa Majaliwa bana. Sasa sijajua Konde kafikiria kitu gani bwana. Lakini sio mbaya, maana mkwaju umekaza kiaina yake bwana, au vipi? Oya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema, hicho ndo kitu ambacho amekinotice mtu mzima ABIKUBANGA, na yeye mwenyewe pia hapa katika caption ameandika kwamba bwana, audio ya wimbo wa Dunia kwa maneno, kuna maneno kabadilisha. Hiyo ni issue ambayo ameinotice mtu mzima Abi mwenyewe kuhusiana na suala ambalo limejitokeza huko mitandaoni. Kwa hiyo mambo kidogo sasa hivi hapa yamekuwa ni ya moto kweli kweli kuhusiana na hii issue, na kiukweli watu wengi sana wamekuwa kidogo hawajapata majibu. Watu wengi sana kiukweli hawajapata majibu kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza huko mitandaoni mara tu baada ya ABIKUBANGA bwana kuizungumzia au kuzungumzia swala hilo. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Nataka hapa tuangalie baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na hili swala. Nataka tucheke hapa baadhi ya comment. Of course kuna mtu mwingine hapa amecheka sana, amesema kwamba yani wewe, huyu hapa anakwenda kwa jina la Tahara Muhammad, amesema kwamba bwana tulia Abi, tunaenda na upepo. Tudili tunaposaidiwa. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dora Mkabili amesema kuna pia laini ya wasichana miadarati, shetani ameweka Baadhi ya vitu miadarati, shetani na vitu vingine kama hivyo. Kuna vitu vingi sana humu kumbe vimebadilishwa. Kuna baadhi ya watu wameshaanza kuvinotice hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Comedian Gondora anasema bwana ndo mambo yetu hatuelewekagi. Kwa mtu hapa anaitwa Mzuri Zamzamu anasema bwana du, bwana anafanya research sana huyu jamaa, nikafikiri nimeliona mimi mwenyewe ila ngoma ni kali bado. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana umetisha sana ABIKUBANGA. Kuna jamaa hapa amesema kwamba haya bwana baadaye, huyu anaitwa Lugha IG_. Kuna mtu mwingine amesema bwana unyamwezi sana lakini kwenye movie. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana au sio? Okay, haya bwana baadaye. Kuna mtu mwingine amesema kwamba I noticed it too, huyu anaitwa Fiona amesema kwamba naye pia kumbe amenotice hicho kitu pia. Jean Robert _IS amesema kwamba bwana jamaa amemtoa padogo, kumbuka. Umsalimie MWIJAKU, machawa hawana kazi na Konde, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hamis Kennedy anasema bwana wewe tulia, huwezi jua kwa nini amefanya hivyo. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Samuel underscore amesema kwamba bwana sija kuamini mpaka nimeenda tena kuiangalia, kumbe ni kweli bwana. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwani kuna ubaya gani? Wanaitwa Maumbile Makali 96 ameandika hivyo. Mambo ni moto kweli kweli kuhusiana na hili swala. Wadau wamekuja kuzungumzia hii issue ambayo Harmonize ameifanya ghafla katika wimbo wake bwana. Tunafahamu kwamba uwaga sometimes mastar uwaga wanatajwa katika baadhi ya ngoma, au unakuta tu kwamba Harmonize labda au hata wasanii wengine wote ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava uwaga wanawapaga shout out watu ambao wanawasupport kindakindaki. Uwaga wengi sana wanapataga shout out, hususan tumeona kwamba kina Kumbuka, MWIJAKU na wasanii wengine kibao uwaga wanapataga sana shout out kutoka kwake Harmonize, wakina Chopa na watu wengine ambao wanafanya nao kazi. Harmonize uwaga anawataja katika nyimbo zake. The same thing applies pia hata kwa Diamond Platinumz, na yeye pia uwaga anafanya hivyo hivyo, uwaga anawataja wale watu ambao anafanya nao kazi au watu ambao wanamsupport au watu ambao wanawakubali yuko nao karibu, uwaga anawataja. Kama vile ukitazama katika wimbo wa Oka wa Diamond na Mbosso, mule ndani ametaja wafanyakazi wengi sana wa WCB mpaka machawa akina Juma Lokole, B Levo Bam na watu wengine kibao akina Baba Levo nani wote wametajwa mule ndani katika hiyo ngoma ya Oka. The same thing applies pia kwa Harmonize, anafanyaga hivyo, lakini kwa this time around ameamua watoe. Aliwataja humo akina MWIJAKU na DR Kumbuka, lakini amewatoa na ameweka viongozi wa serikali. Okay, Monica Keki 155 anasema kwamba bwana Abi tulia wewe, huenda kuna sababu, mbona hajawatajwa kina ABIKUBANGA, relax. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Ruega anasema bwana audio mwenzio ananunua ndege huko, Makonde yuko huku anabadilisha watu, Diamond anatisha sana. Okay, huyu anaitwa Abu Luega amekuja kuandika hivyo, huyu ni shabiki wa Diamond, amekuja kubust hiyo issue. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.